Ndio hiyo.
Yeah.
Heka heka leo inatoka wapi Gea?
Unatupeleka kwenye heka heka.
Heka heka leo inatoka Mburahati.
Dar es Salaam kwenu kabisa huko.
Mburahati kuna nini? Kilichojiri kikubwa mno.
Bwana, huko kuna mwalimu wa madrasa
Asante. Yale yale.
mwenzangu, yale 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 yale, kweli yale yale. Kuna mwalimu wa madrasa ambaye yani tuseme anatuhumiwa, anatuhumiwa kumbaka mtoto ambaye ni mwanafunzi wake ambaye alikuwa anafundisha madrasa.
Natuhumiwa.
Mtoto ni binti, ana miaka 9. Na mama yake aligundua. Kwa sababu hicho kitendo inaonekana kilikuwa ni endelevu kwa mujibu wa mtoto. Kwa sababu mtoto alipokuwa anaulizwa akasema sio jana wala sio leo. Yani mara nyingi amekuwa akifanywa hicho kitendo na huyo mwalimu wake wa madrasa. Sasa tumsikilize mama mzazi wa mtoto akiwa anaelezea jinsi ambavyo aligundua mwanae kama anafanywa vitendo hivyo vya ukatili.
Mimi nilimgundua nilikuwa na mchapa kwa sababu hajaosha vyombo. Ndio nikamwona na mchapa anafanya hivi, umekuwaje? Anaambia baka. Kwa nini ulikuwa usemi kama usikubaka?
Siku hiyo akamwambia ustazi kanibaka.
Ehe, unaona? Kwa nini usemi? Hebu vua nguo zako. Kumwangalia kweli ikina mawaishu na huku kote kwa hakuko sawa. Mimi nilienda kuuliza wamule ndani wanapokaa kule wanaposoma mtoto chuo, wanaambia mwanao wanajua, lakini sisi tunaogopa kutoa ushahidi.
Kwa hiyo walikuwa wanajua.
Walikuwa wanajua jamii yote kasoro mimi ambaye mwenye mtoto sijajua.
Wao waliwaona, walijuaje?
Huyo dada huyo ndo aliomuona, ambao ni dada wa Kirangi.
Alimuona mtoto akasema anibaka.
Ehe, kipindi anafanya kwa kitendo alimuona. Unaona? Baada ya kumuona akawaambia majirani zake, nimemkuta na anaweza kufanywa kitu kitendo kibaya, lakini mimi naogopa kumwambia mama yake. Wanasema sisi tunaogopa ushahidi. Kapiga simu tukaongelee maeneo ya barafu, sio hapa, kuhusu mambo ya huyu mtoto.
Muongelee nini sasa? Kwanza ulimfuata baada ya kupata taarifa? Ukumfuata?
Sikumfata.
Ila alijua ushajua.
Aya, ashajua, mama kashajua. Unaona?
Kwa hiyo ndo anataka mkaongee.
Ehe, lakini mimi sikuongea naye mpaka alivyokamatwa.
Alikuwa anataka muongee nini?
Sijajua alikuwa anataka kuongea nini mimi na yeye.
Hapo sasa alikuwa anataka wayamalize Gea.
Ndio hayo mambo ambayo yasiotakiwa, mambo ya kumalizana hayo. Na hayo ndio yako mengi sana, na ndio maana hivi vitendo havikomi, kwa sababu mwisho wa siku mtu akishafanya tukio kama hilo anamuita mama, bwana mama tumalizane.
Ndo maana yake. Wanayamaliza kumbe.
Wanayamaliza. Na usikute mama hali ni ngumu, basi mimi nitakupa milioni kadhaa, mama anakubali, basi hivi vitendo vinakuwa haviishi, mtoto anakuwa tayari ashafanywa ukatili. Endelea kumsikiliza mama.
Nilienda polisi mimi mwenyewe. Polisi nikachukua free, nikaenda zangu hospitali, akaenda kupima, kapima vipimo vyote, hana maambukizi. Basi majibu ya dokta kaniambia mwanao hana matatizo yoyote vya maambukizi, lakini mwanao tunataka tumwangalie mimi na wewe. Wewe mama ni shahidi wa mtoto na mtoto mama na mimi dokta. Akapima akakuta hakuko sawa. Akaniambia umeona umbile la mtoto hatakiwi kuwa hivi. Nikasema kweli dokta. Geuka kageuka. Huku nako umepaona hakutakiwi kuwe hivyo. Nikamwambia sawa. Polisi siku ile nilivyorudisha majibu, nikarudi nyumbani, nikafanya patrol mimi kama mimi. Nikajifunga zangu mikabu na baibui. Nimeuliza watoto wakaniambia nyumba ile pale. Mara kidogo saa 2 nalia, nilivyogeuka tu kuuliza pale, namuona na usema sasa hapana, sitaki kukutana naye ana kwa ana sababu ningemjeruhi. Nikazunguka, nikaja nikatokea barafu, akaniambia ushapajua kwake, nikamwambia nishapajua. Sawa. Na kweli asubuhi nikaenda na maaskari na
Asante.
Walienda na wakafanikisha kufanya nini? Kumkamata, kwa sababu ilibidi baada ya kwenda polisi akaambia basi, yani ukimuona yuko maeneo gani useme, lakini walifanikiwa kumkamata. Alafu sasa mbaya zaidi ana mke yule bwana alofanya tukio hilo. Tena sio mmoja. Kuna mtu ananiambia na wawili, sijui, lakini mmoja ambaye ndio mama huyu alimfuata anasema ana mke na watoto na ana watoto wa kike wawili na wa kiume mmoja, huyo alifanya tukio. Endelea kumsikiliza mama.
kaenda pale ndo anataka kuingia, nikamwambia mama polisi huyu hapo.
Wakamkamata.
Wakamkamata, akamwambia ingia kwenye gari, wewe ndo hela. Sawa, ingia kwenye gari. Kaingia kwenye gari, kunikuta kanisalimia, basi gari kageuzwa, gari kageuzwa kaingia kituoni.
Kituo.
Nilivyosubiria pale wakaniambia dada, tutaonana kesho. Kaambia sawa. Haya.
Mimi kutoka pale nikaenda kwa mke wake nikamwambia, dadangu, alichofanya mume wako si kizuri. Karatasi umeziona hizi hapa. Mwanangu nimetoka naye hospitali, wasifanyia mwanangu vibaya. Hivi ingekuwa mwanao wewe kafanywa hivi na ndugu yangu mimi, ungejisikia vizuri?
Na hiyo ndio heka heka kutoka Mburahati.
Furaha.
Mwalimu wa chuo.
Na kabisa, na nimewaza sana hivi Husna, kwa sababu ana mke kama hivyo na kafatwa na mama wa mtoto. Yaani unawaza wewe ndo mke wa yule jamaa, afu mama anakuja na kuja kuambia mume wako amembaka mtoto wangu.
Hujui unakuwa katika hali gani?
Inauma.
Maana unajiuliza maswali mengi, alafu sidhani kama majibu utayapata.
Wakati tunaongea nilikuwa namwaza Husna. Husna kuna siku aliwahi kunisema sana jambo fulani. Nikamwambia mimi nina utaratibu fulani. Akaniambia hapana, ufanye hivyo.
Sasa hilo jambo kama alisemeki linakula muda wetu.
Usiliongelee.
Tuongee vitu vingine.
Kweli.
Achana nalo.
Kwa hiyo yani kikubwa jamani, sijui wanaume hata wanapatwa na kitu gani, lakini tujaribu kuwahurumia kwa sababu yeye mwenyewe unajua na watoto wa kike wawili, wa kiume
Takasa.
Makamayo.
mmoja, makamo kama ya huyo binti alomfanyia hivyo. Na kama
Na hawa gea wanaweka sura mbaya kwa walimu wa madrasa, kwa sababu naomba nikwambie madrasa ziko nyingi sana.
sana
Sio walimu wote wanafanya
Wa
wenye tabia
haya.
tabia hizo.
hizo kabisa,
Lakini sasa hawa wanakuwa wanaleta picha mbaya.
picha mbaya, wazazi wataogopa.
Ndio maana unakuta watoto chuoni siku hizi unakuta wachache. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wanapelekea, na mzazi mwingine anatafuta sababu, akishasikia kama hivyo na yeye ndo
Wazazi wanaogopa.
Anaona mwenzangu mimi basi mambo hayo.
basi tena moja kwa moja ehe. Kwa hiyo
Tasomea nyumbani.
Ndio mimi huyo.
wanakuwa wanaharibu.
Ustazi anakuja pale namlipia. Husna ananisema mpeleke madrasa, naambia ustazi mwache aje nyumbani. Hicho cho uoga huo.
Umeona watu wanakuwa na hofu kabisa.
Ni kumuomba Mungu, lakini kwa sababu unaweza ukakwepa kwa ustazi na yakatokea mengine vile vile, kwa sababu wapo watoto wanaokwenda madrasa na hayo hayatokei, na maustazi wanapeleka watoto madrasa na wanawafanyia hayo mambo.
Sehemu nyingine kabisa.
Kusha kutokea tatizo, kuna mtoto alifanyiwa hilo tukio msikitini, au umesahau? Kwa hiyo sasa yani hivi vitu ni mtihani kwa ufupi.
Ni mtihani.
Na haya matukio ya ubakaji yanazungumzwa, yanatokea mpaka katika ngazi za familia. Wanaowafanyia hivyo ni watu wa karibu.
Sana.
Unaweza ukakwepa huku akaja kufanya mjomba nyumbani, akaja kutembea.
Mjomba kabisa.
Ba mdogo, kaka.
Kwa hiyo sio kusema kwamba eti mimi nisipofanya kitu fulani najilinda. Ni issue ni kwamba watu wamebadilika. Kwa hiyo ni kuwa makini na mtoto wako kwenye kila hatua.
Kabisa. Kabisa.
Wakati tumeenda kwenye ziara ya mkuu wa mkoa, tulivyoenda Ghana Buguruni, kulikuwa kumetoka story hapa hapa kwenye Leo Tena.
Mkuu wa mkoa Buguruni kule Ghana. Niliripoti mimi kwenye heka heka, mwalimu wa madrasa hivyo hivyo alibaka mtoto.
Uliripoti
Na alikuwa ni mtu mzima. Sema ni muda mrefu kidogo, sidhani kama watu watakuwa wanakumbuka.
Alibaka Tulivyoenda siku ile nakumbuka yule diwani wa Ilala Busoro na ndo alokupigia ndo akatukumbusha, da bwana sisi tunawashukuru sana, nakumbuka bwana ile jambo.
Lakini Na ndo alonipigia nakumbuka.
Unajua yule mwalimu kapiga 30
Amehukumiwa, yes. Miaka 30.
Akasema yule zamani sana yuko ndani anaenda
Amehukumiwa. Anatumikia kile alichokifanya. Sheria imemhukumu.
miaka 30.
Kwa hiyo yuko ndani miaka 30 na ni mtu mzima. Alikuwa ni baba tu mtu mzima, naye alikutwa anafanyia watoto hivyo vitendo.
Kikubwa tuwe karibu na watoto, hilo la kwanza.
Kwa karibu unapopeleka mtoto madrasa, upata nafasi ya kuzungumza.
Yes. Lazima tuwape nafasi ya kuongea nao.
Huyu mama umemsikia alivyosema? Karibu watu wote walikuwa wanajua
Kasoro yeye.
Yeye akawa hajui.
kasoro yeye.
Halafu tena watu wengine watu wazima tunaendelea kuwalaumu.
Na unaambiwa wewe mwenye jambo lako ukija kujua
Unakuwa mwisho
Unakuwa mwisho,
wewe ndo
kujua.
unakuwa mwisho.
unakuwa mwisho.
Lakini mimi tu nataka nizungumze na watu wazima ambao wanajua watoto wanafanywa vitendo vya ukatili na wanakaa kimya. Wakawa wakijua kwamba hili sio la mmoja.
Sio la mmoja, ni kweli kabisa.
Sio la mmoja.
Bora umwambie mwenzio kuwa mkali, mseme mwenzio.
Mwambie mama wa mtoto, mama fulani, hebu muangalie mwanao. Kuna jambo fulani linaendelea, mimi kama mtu mzima nimeona hapa hapako sawa.
Unaweza ukajifanya hata nimesikia sikia, lakini chunguza.
Hebu jaribu kuchunguza. Lakini eti wewe mtu mzima umekaa unaficha kwa sababu na sitaki ushahidi, sijui unataka kumtetea mtu fulani, ujue kwamba hilo likikufikia wewe, uchungu utakao kaa kuusikia.
Malipo ni hapa hapa duniani.
Na watu watakukwepa kama unavyokwepa yule.
Hivyo hivyo kama wanavyokwepa. Kama kuna wengine wanaogopa kutoa ushahidi, wengine wanataka kusema kweli, wengine sijui wanamtetea, sijui na nini na nini, lakini ukae ukijua kwamba hili halina mmoja. Kama halijampata mtoto wako basi hata mtoto wa ndugu yako. Yaani ukae ukijua kwamba sio la mmoja, na watoto lazima tuwaangalie watoto wakubwa, kwa sababu hawana mtu ambaye anaweza akawatetea wanapofanywa ukatili dhidi ya wewe mtu mzima kumtetea mtoto.
Mtoto.
Sasa mama wa mtoto nimezungumza naye pia, yuko katika YouTube channel yangu ya Gea Habib. Baadaye ukipata nafasi ingia kwenye YouTube channel yangu utaona wakati tunazungumza na mama.
Tauona.
Lakini kikubwa watu wazima jamani, tuwasaidie watoto. Eti mtu anaona anaficha, ananyamaza, anaogopa.
Eti anaficha, anaogopa, naogopa ubaya mimi sije nikafungwa.
Unaogopa nini sasa?
Sijui nisije, unaogopa kila kitu ili iweje?
Sitaki ushahidi.
Sasa ndo utakamatwa kwa
Na mambo ya kwenda kutoa ushahidi mimi nataka wapi?
Sasa usipomsaidia mtoto nafikiri atasaidiwa na nani?
Ndio mimi nashangaa. Jamhuri imefanya kazi yake.
Yes, amekamatwa yule bwana, lakini jana alinipigia simu mama mtoto akaniambia, Dagea, nasikia yule baba ametoka.
Zamana.
Nikamwambia ni sawa, ni haki yake kwa sababu mbakaji ana dhamana, lakini endelea kusubiri mwanasheria wa serikali atakapo leta maamuzi ya kumpeleka huyo bwana mahakamani kama akikutwa na hatia.
Asante.
Si unajua eh?